This is Miss Call, that's right, Miss Call from E Production. Niko maeneo ya Northampton. Ah, kuna baridi. Anyways, nimekutana na Mheshimiwa Temba, yuko maeneo haya, tutapata dakika chache za kuweza kuzungumza naye. So, karibu. Mambo?
Mambo fresh, mambo kama buti la mgambo, mambo kwa socks.
Baridi unalionaje?
Bwana, hii saluti. Baridi ni kali, sio sana lakini ni kali, kwa especially kwa mtu kama mimi nilitoka Tanzania ni kali kidogo, lakini all in all it's good.
Anyways, kwa nini uko Northampton?
Northampton before kuwa hapa nilikuwa London, kwa tuna show pale Royal Regent. So tumemaliza, nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya video na Eddie Juma. Nashukuru Mungu tumeshamaliza video ya kwanza, so ni kwa ajili ya ujio wangu mpya, kwa sababu nilikuwa sijafanya kazi siku nyingi na kama mwaka mmoja na miezi 6 nilikuwa shule, so for this time nimemaliza, tumesha sort out mambo mengine, so na kwa ajili ya kufanya comeback ya Temba Tembele Dracula Mmea.
Ni kweli ulikuwa kimya, hilo ndo lilikuwa swali langu ambalo linafuata. Nini kilikufanya uwe kimya kipindi kirefu sana?
Ilikuwa ni shule cha kwanza. Unajua nilikuwa nimechukua certificate, nikachukua diploma. Certificate mwaka mmoja, diploma miaka miwili mitatu. Then nakwenda field mwaka mmoja, jumla miaka 4. So kwa kuna mambo mengi, kuna mambo ya supplementary, kuna mambo ya nini. So inabidi unaacha kitu kimoja ili uweze kumaliza kingine. Huwezi kuwa unafanya hichi mziki, unajua kwetu show unaenda mikoani, unaenda nje ya nchi. So ukileta tamaa unajikuta unapoteza hela ya shule bure, unapata hela ya mziki, unakuwa kama unatwanga maji. Huwezi kuendesha farasi wawili kwa wakati mmoja. Ndio maana nikaona kidogo kama ni balance time yangu kidogo. Japokuwa nilikuwa na changamoto nyingine za maisha ambazo siwezi kuzizungumza. So situation ilikuwa ni sana sana ilikuwa ni elimu. So nashukuru Mungu nimemaliza. For this time Temba anakuja na comeback ambayo itakuwa ni kali. Unaona wana video tunapiga UK. UK ni pakali, video ni kali, Temba ni mkali, mbabe wa mdomo, Dracula mmea tembele, au sio bwana? Ni hapa. Ni moto.
Ni kweli kufanya jambo moja kwa wakati mmoja ni kitu cha msingi sana. Ni kitu gani ambacho umejifunza hapa UK? Vitu viwili ambavyo umejifunza ndani ya UK tofauti na Tanzania.
Cha kwanza hapa watu wako on time. Kila kitu ni muda. Muda unathaminika sana hapa. Hata ukiwa njiani unatembea umekutana na mtu unajuana naye, ni salamu tu ndani ya sekunde 5 kila mtu anachukua time zake. Unaona bwana, watu wako very very busy, yani kwenye mabasi, kwenye treni, kwenye mall. Kingine nimejifunza hapa ni tabia nzuri ya usafi ambao wako nayo hapa, ambayo hata mimi nimechukua ngumu kumechi nao. Hata kitu kiwa unatumia ni ngumu kutupa chini, kwa sababu huku kuna kamera, a lot of camera. Kama hapa Northampton nasikia ndo mji unaweza kuwa hata wa pili kwa kamera kwa nchi hii. So nimejifunza vitu kama hivyo, ni usafi, usafi, muda, kuzingatia muda. Tanzania mtu ukimwambia bwana tukutane saa 8, mtu anakuja saa 11. Na akija saa 11 na wewe ulimwambia saa 8, unaona unakuja saa 11. Kwa hiyo wote mnakuta mnadanganyana. Lakini hapa kila kitu kiko on time. Environment is very clear, watu wako very busy, hawana utani na maisha. Ni taratibu ambazo naamini hata Tanzania tunaweza tukazifuata na tuko viongozi wetu wanashawishi tuweze kuzifuata. Siku hizi tuna siku ya usafi. Unaona bwana, swala la muda ni tabia ya mtu ambayo tukipata elimu hiyo shuleni au mtaani tutabadilika. Lakini very nchi bwana iko very very busy, iko very very clear kwenye environment, hakuna masiara, kitu kama hicho.
Okay, muziki wa bongo sasa hivi umebadilika sana. Wewe umejipanga vipi katika comeback yako?
Yeah, siku zote muziki unabadilika, always muziki unabadilika duniani. Mimi cha kufanya huwa najifunza sana kuangalia vijana chipukizi ambao wanafanya vizuri kwenye game. Naangalia kwa nini huyu ni namba moja? Ni Mtanzania mwenzangu, ni mdogo wangu, kwa nini amekuwa namba moja? Ni kutumia beats za kisasa, mavazi ya kisasa, hata nywele unanyoa kisasa, hata ndevu kisasa, maneno unatumia ya kisasa. Usitaki kuleta mambo yako wewe ambayo ulikuwa nayo kipindi chako chume za miaka yako 5 nyuma, utakuleta sasa hivi, itakuwa vigumu. Nachokiwa ni kubadilika na kuheshimu muda. Unajua hata presenter sasa hivi ni wa kisasa. Wewe huwezi kumjua kipindi cha nyuma cha Bakari Sadiki, miaka hiyo tunafanya sisi miaka 2001, miaka 98. Kwa kuta sasa hivi na mtangazaji ni mwingine. Mtangazaji sasa hivi mtu anakuja na miaka 18, 19. Kwa hiyo unatakiwa uende na hali. Sasa na mimi hiyo ninayo, mimi kama kinyonga, unaona bana. Mimi na wenzangu ambao tunafanya kazi, mimi kama kinyonga. Siwezi kufanya kazi kwa ajili ya kufurahisha mtu ambaye Au nafanya kazi kwa ajili ya kufurahisha jamii, kitu changu hakiendi kinywani. Mimi nafanya kazi kwa ajili ya jamii ifurahi na iweze kunipa mimi kipato. Sasa nifanyeje niweze kupata kipato? Inabidi nibadilike, niangalie situation ya maisha ilivyo, ni watu gani wanapenda mziki wa sasa hivi, ni vijana wa miaka 28 kurudi chini. So inabidi niimbe kitu cha miaka 28 kurudi chini, ambao ni vijana wa chuo, vijana wa sekondari ambao wamemaliza form 4, ambao wako form 6, ndio ambao watu vijana ambao wako kwenye industry yetu ya mziki. Kwa hiyo lazima usome alama za nyakati, uwe kama kinyonga. Huwezi kufanya mziki tu pupula pupula tu. Sasa music is a business, unatoa pesa, unategemea return. Kama return hamna ni hasara. Yeah, unaona? Na mimi as a legend, mimi am a legend, najua mziki ukoje. Naamini siwezi kujiangusha au siwezi kuangusha mashabiki wangu. Ndio maana huwa nawaahidi siku zote hii ni comeback ya kishindo inayokuja kupiga. Umeona bwana, ili domo usione hivi alipie kodi ili aliwekewe vocha, linabwabwaja tu.
Okay, vipi kuhusu kundi la TMK? Bado lipo?
Yeah, TMK ipo. Wale member wote waliokuwepo, watu ambao wanawajua wapo. Amefariki mmoja tu, marehemu YP, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini members wengine wapo, kila mtu ana biashara zake anafanya. Umeona bwana, so tukihitajika kama kundi tupo, na mashabiki wanaulizaga bwana TMK iko wapi, TMK iko wapi? So nikiwa kama leader, kiongozi kwa upande wa waimbaji wanasema, na bosi nishazungumza naye, TMK inahitaji irudi. Bosi anasema sawa, lakini tunaangalia industry inataka nini. Muziki umebadilika sasa hivi, ukiangalia hata kwenye taarabu, hata kwenye bolingo, muziki sasa hivi una dakika 3, dakika 2 na sekunde 28, dakika 48. Sasa ukiangalia TMK tulikuwa 9, amekufa mmoja tumebaki 8. Hii time unaibalance vipi kwenye hizi nyimbo hizi? Na nyimbo tushakuwa tumezirekodi zinahitaji editing, na hiyo editing studio nyingine hazipo ambazo turekodi. So tunahitaji kukaa chini tena na kuweza kufanya kazi upya. Wakati huo wengine ambao uko nao wako mkoani wanafanya biashara zao. Tunachofanya sisi tunajua kwamba tulitengeneza foundation na TMK Wanaume Family ipo. Haija separate, sisi bado tupo. Tunahitaji mtu yoyote ambaye anaweza kusimamia, tukafanya kazi, tukaweza kupata pesa. Maana watu tushakuwa watu wakubwa sasa hivi TMK, watu wana family. Mtu wa mwisho alikuwa ni Omi Kichwa ambaye sasa hivi ameoa mwaka huu, ambaye ndio alikuwa mdogo. Sasa hivi ameshakuwa na familia na naamini naye anaitwa baba. So huu ni muda wa kuwa serious, lakini TMK, mashabiki wetu TMK ipo, au sio bwana? Ile ile sana tu. Tulishindilia nondo kwenye zege ziko pale pale, yani hatutetereki, tuko imara kama mlima Sayuni.
Bwana, mi huyu mtu aliniambia bwana, mi ninaongea sana, kwa hiyo tunaweza tukamaliza siku nzima sana. Asante sana kwa muda wako. Tufanye kama tuna sekunde kama 5 hivi za kuongea na mashabiki zako.
Yep.
Nini unataka kuambia sasa hivi?
Na mimi nawapenda sana. Nachowaombea waendelee kuiombea nchi yetu iendelee kuwa na amani, tushirikiane, tupendane, kwenye tatizo turekebishane. Mimi mara nyingi huwa napenda sana kuwasikiliza mashabiki zangu. Ni hayo tu. Mungu ibariki Tanzania.
Yamezidi kama sekunde 5 hivi. Asante sana anyways kwa muda wako. Asante sana kwa muda wako. This is Miss Call. That's right, Miss Call from E Production. Don't forget to subscribe our YouTube account, like, share, put your comment there. And shout out to my brother behind the camera.